Popping? It's a beautiful day kwangu naweza kusema kwa sababu I'm so happy tumeweza kukutana tena kwa mara nyingine hapa hapa kutoka PMTV2, lakini siko peke yangu. Wanamuita
Mkaka knows
kuna lile jina lako lingine bwana, the public announcer, mtu fulani mwenye rangi yake.
Republic announcer.
Kisikia unajua Mwafrika bwana, make sure una black au inakaje?
Sure.
Eh. By the way, hapa katikati kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii na katika upande sana sana wa naweza kusema wasanii wa muziki. Inaonekana sasa hivi wasanii wa muziki wa Kitanzania wapo katika mapambano au naweza kusema wako katika vita kubwa ya kuweza kuhakikisha nao wanaenda kwenye kinyang'anyiro cha Grammy. Au wewe kwako unaonaje?
Of course, tangu mwezi uliopita mpaka juzi walipotangaza wasanii gani ambao wamekuwa nominated kwenye kugombania tuzo ya Grammy.
Yeah, sure.
Nafikiri kwa hapa Bongo Bongo hakuna msanii ambaye amepenya kwenye
Yeah, sijaona pia. Hivi unahisi kwanza inaweza ikawa changamoto ni nini? Lugha, labda pengine vigezo au pengine changamoto ni nini? Because I was questioning myself.
Binafsi kwa wasanii wa Tanzania kutokuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, sioni kama kuna changamoto.
Okay.
Changamoto ambayo iliyopo maybe ni kuongeza tu juhudi ili kufikia hapo, kwa sababu ukiangalia Diamond Platnumz huwezi kumweka mbali sana na kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid, wapo kwenye cycle moja, lakini inakuwa ngumu sana maybe kwa Diamond Platnumz kwenda pale. I don't know, sijui sababu ni nini.
By the way, hapo hapo kwa Diamond Platnumz. Kuna mtu nilimsikia akisema ya kwamba wasanii wengi wa Kitanzania wa hapa wengi wao unakuta wajaenda kwenye vyuo vya sanaa vya mambo ya muziki, pengine nayo inapelekea waweze kuwekwa katika apart, kama unavyosema unavyoenda kuomba kazi, let's say labda uje na certificate, sijui uje na cheti cha diploma au degree, bachelor nini, jamani, yeah, shule ni shule, ndio inasema kwamba yani inawafanya wasiweze kuwa katika zile vigezo, hata kama unafanya muziki unaenda viral, unakuwa kimataifa, lakini inamfanya mtu asingie.
Sure. By the way, shule ni shule. Okay.
Lakini by the way tulisha kuonaga pia kipindi fulani aliingizwaga, sasa sijajua hapo.
Nice. Huyo ambaye alizungumza hivyo siwezi kumweka kwenye engo, maybe mimi mwenyewe sielewi, lakini ukizungumzia chuo cha muziki, kusomea muziki na kuuelewa, kuna wasanii wetu ambao wamelelewa kwenye hizo academy za kulea wasanii, Barnaba, THT, si kama unanielewa, lakini haujawahi kumuona akiwa nominated Grammy, and muziki wake ni mkubwa sana Afrika tunaujua, si ndio?
Okay. Sure.
Sidhani kama hiyo inaweza ikawa ni sababu kubwa ya kumfanya msanii kutoka Tanzania asiwe na. Kwa mfano, kuna msanii kutoka Uganda anaitwa Eddy Kenzo, ndo msanii pekee East Africa ambaye nafikiri anayo Grammy.
Okay. Nani? Eddy Kenzo, okay. Really?
Eddy Kenzo na Grammy ipo Uganda pale. Sina uhakika kama Eddy Kenzo amepita kwenye hizo college, sijui University of Music na nini.
Okay.
Naamini kwenye mziki mzuri binafsi, naamini kwenye effort, lakini pia kuna mshikaji mmoja aliwahi kuzungumza kitu akasema kwamba ili msanii uweze kwenda viral, kwa mfano unataka kuwa international zaidi, si ndio? Tunaona kina Asake, tunaona kina Burna Boy, tunaona tumtoe Davido kwa sababu Davido maisha yake mengi Nigeria, tunaona kina Wizkid, wale wako mbali kwa sababu wameamua kutoka nje ya mazingira ambayo wanaishi.
Okay. Okay.
Unataka kufanya collab na maybe Chris Brown, unataka kufanya collab na maybe Drake, upo Tanzania, very far. Of course teknolojia imerahisisha vitu vingi sana, lakini
Kwa ngoja mkaka, nataka kuniambia wasanii wetu wa Kitanzania sasa hivi labda let's say mi napenda Mario anafanya good music and I wish niweze kumuona amefanya collaboration na msanii mwingine labda like Drake kama unaosema.
sure.
Pengine labda sasa hivi wasanii wetu watoke huku waende kule kuweza kutafuta labda masoko au kuweza kutafuta hizo connections unasema. Pengine ndio itawapelekea wao kuweza kuingia let's say labda mwaka kwa mwaka kwenye hizo tuzo za Grammy.
Ikiwezekana. Sababu sio tu kuishi Marekani, sababu ya kuwa kule inakupa urahisi wa wewe kufanya production kali, kuwa na uharaka wa kumpata msanii ambaye unamhitaji kufanya naye collab. Diamond, nikipiga mahesabu ana collaboration ngapi za kimataifa? I mean kutoka maybe labda Marekani, labda kuna Ciara kama hivyo, ashawahi kufanya ngoma na Ne-Yo, amefanya ngoma na
Nini Rick Ross.
Rick Ross of course, kuna Komasava ile pale, yani kuna ngoma nyingi, lakini tunataka ile heavy, yani sio, umenielewa?
Yeah. Okay, by the way, unavyosema hivyo mimi nakuelewa sana, lakini nikiangalia kupitia mitandao yetu ya kijamii Mtu kama Chino Wanaman tumeweza kuona ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema the same thing ambacho sisi tunakijadili hapa. Nitasoma kidogo tu. One day anasema nitakuja kuleta Grammy kwenye hii nchi halafu hakuna atakaye amini. Nawaambia one day cause nishaota mara tatu. Huyo ni Chino Wanaman akasema kaota mara hizi tatu kuhusiana na tuzo za Grammy. So akamalizia kusema Mungu na Masela one day, yes, I love you my country Tanzania. I was very funny yani kusikiza.
And of course, much respect, heavy dude, shout out to my man Chino Wanaman, Chino Kidi, miliki CEO wa Wanaman Gang, si ndio eh?
Ila by the way, unavyoona mziki wa Chino anachokifanya inaweza ikawa international. Inaweza kufikia kwenye mataifa.
Kuna siku nilizungumza kuhusu issue ya international, lakini nikaja kuwa corrected kutoka kwa my brother Elmando, alifanya interview na Nick Tozi, akasema muziki kwenda international sio lazima tu usikie, yani kwamba eti muziki ukisikika hapa East Africa ndo haujaenda international. No.
Okay.
Muziki kwenda international ni kitendo cha muziki wako kusikilizwa nje ya nchi ambayo unaishi, si ndio?
Okay.
Kwa mfano muziki wako ukisikilizwa Kenya, you ready international artist.
Really?
Yes, kwa sababu umetoka nje ya mipaka ya nchi yako.
Okay.
So muziki anaofanya Chino Kidi ni international kwa sababu na imani anasikilizwa sana South, kutokana na aina ya muziki anaofanya mapiano. Sometimes anakuja kwenye Bongo Flava, it's cool.
Okay.
Maybe inaweza ikapatikana.
So tunaweza ikapatikana.
Hey, Grammy. Sio inaweza ikapatikana, inaweza ikaja kwa sababu you never know.
Yeah, okay.
Yani huwezi kujua nani ambaye anaweza akaleta, kwa sababu sasa hivi ni kama mpira wa kona, yani kila mtu anauangalia.
Yeah, unaposema hivyo mpira wa kona unanikumbusha nimeona posti, itawekwa hapa kwenye screen. Nimeona post yupo Harmonize pamoja na Mbosso wako studio, kama umeiona hiyo.
Na Mbosso, yeah.
Kama kuna jambo fulani hivi linasukwa pale katikati linapikwa.
Nimeiona. Linapikwa, yes.
By the way, I was very happy kama mnavyoona kwenye screen hapa. Yani this chemistry sijui itakuwaje. Wewe unasemaje?
Bongo Flava? Si, jamani jamani. Nikimsikiliza Harmonize, nikamsikiliza na Mbosso, hiyo combination ambayo ipo hapo katikati, najaribu kuimagine aina ya mziki mkubwa ambao utatoka pale.
Okay.
Nje ya mziki mkubwa ambao utatoka pale, nafurahi kuona watoto wawili ambao wametoka kwenye familia moja, baada ya mmoja kuondoka mwingine akaingia, then mwingine akatoka, wamekutana sehemu moja.
Kumbuka wote wametoka WCB.
Yes, of course.
Okay.
Wamekutana sehemu moja na wanajaribu kutaka kufanya jambo.
Okay.
I can't wait this banger, my nigga. Yani naisubiri sana ingoma nione namna gani ambavyo itakuwa.
Sasa nikipitia kwenye comments mkaka, kuna watu wanasema ya kwamba Mbosso tunafahamu ni mwandishi mzuri sana, at the same time tunafahamu pia naye Harmonize ni mwandishi mzuri sana. Nani atamfunika mwenzake? Mimi nataka watu waende wakadrop hiyo comment hapo, kati ya Mbosso pamoja na Harmonize, nani atamfunika mwenzake kwenye
By the way, mi binafsi no comment on this kwa sababu hao wote wanyama.
mimi nataka Really? Okay, let's see. Then namalizia na hii hapa. Kuna jambo liliandika kidogo hapa, mtoto Badi, naweza kumuita Mario TZ.
Mario,
Badi aliandika neno moja ambalo mimi nitalichukua tu ili tuweze kushare na wapenzi wa PMTV2. Alisema nilikuwa naenda kuwaambia wasanii wenu kwamba na waheshimu tu, ila music kwa time hii hakuna anayeweza kusogelea moto huu. Katika wale kenge mimi sipo.
who is Kenge by the way?
Wanamuita Badi.
Kenge ni nani yani? Eti Mario.
Maybe hatujui Mario.
Alafu mkiwa mnaandika hizo maandishi yenu Instagram, Insta story, mwe mnatuambia kabisa, yani mnawatagi na pale makenge wenyewe. Tunajua kabisa bwana huyu ndo kenge ambaye nimemgusia.
Kina nani au makenge? Okay. By the way, Mario aliweza kujibu hii nahisi baada ya kuweza, kuna video ambayo ilisambaa sana ya Diamond Platnumz, aliongea kidogo katika unajua tena ustaa nini kuvimba brand, tuna much respect our brother, lakini akaongea kwamba kuna makenge sasa hivi naona wanaleta nini mziki kama design fulani kama wanataka kuleta competition, lakini mimi nikatoa za kwangu mbili alafu ile kama nimewanyamazisha.
Wakatulia.
Sasa watu tunajiuliza huyo kenge au makenge ni kina nani? Sasa tunaona kama Mario akaja kumjibu Diamond kupitia hichi tulichokisoma hapa kwamba yeye katika hiyo list ya makenge hayupo, na nadhani labda pengine Diamond Platnumz anaujua moto wa Mario, like we see this year Mario katoa ngoma ambazo very hit song, afu
Mi napenda sana game ikiwa inaendeshwa kwa mfumo huu kwa sababu watu wanapata hasira. Yaani hizi mbilinge mbilinge hizo zinaleta Grammy sasa hivi.
Really? Ila wewe mkaka wewe. Kwa hiyo unataka hizi competition competition ndio ikaeka.
Of course game ikitulia sana. Ukitaka kuamini kwamba madude kama haya yanasababisha mziki unaenda mbali, angalia ile noma ambayo Davido alikuwa anaifanya na Burna Boy miaka mitatu minne nyuma.
Okay.
Wataka kupigana kabisa.
Really?
Backstage watu wakataka wakunjane na mimi Davido na Burna Boy kipindi hicho nyuma. Lakini mziki wao ukawa una categorize.
Okay.
Watu wa Burna Boy wanajulikana kabisa, bwana mwanetu muache. Watu wa Davido wanajulikana kabisa kwa sababu ya lile sekeseke. Sio, umeelewa? Lakini end of the day wakaja wakakaa na kila kitu kikaisha and music inaendelea. So
By the way, mwenyewe natamani collab kati ya Marioo na Diamond.
lakini si hatutaki masuala ya kukunjana. Yaani nyie endeleeni tu hivi hivi.
Endeleeni hivi, lakini mimi mwisho na siku kama Zuchu, I wish niweze kuona nani Toto Badi hapa Marioo pamoja na Diamond Platnumz wanafanya collaboration. Na kitu ambacho nimepitia kwenye comments nyingi, mashabiki wamesema like msishindane kwa maneno, tunataka tuone vitendo. Tuone sasa, okay, mmeamua kurudi. Wale makenge, mimi sio kenge. Je, funga mwaka, nani anaenda kufunga na nyimbo ya funga mwaka ya Disemba? That's the thing ambacho tunakisubiri.
Right.
Yeah. So guys, ulikuwa nami Zuchu pamoja na Mkaka Knows, the public announcer.
Mkaka knows announcer.
So mimi nachotaka kuambia kwamba make sure tu una drop comment yako hapo. Ni msanii wako gani bora wa mwaka, lakini pia kati yao makenge, unahisi hao makenge anaweza kaa kina nani ambao amewazungumzia Diamond Platnumz? Well, tumeweza kuona Mtoto Badi amejitoa katika hiyo list. Lakini pia je, ni vitu gani ambavyo wasanii wetu wa Kitanzania inabidi wavifanye katika muziki ili waweze kupelekea waende kushinda tuzo za Grammy? Nenda ka drop comment yako bila kusahau kushare na kulike.
Like na comment.
Yeah.
Lakini kabla hatujamaliza, nafikiri kama umekuwa ni mfuatiliaji wa jiografia ya Dar es Salaam, design kama jua linawaka mapema sana.
Alo, I thought ni mimi tu, kumbe hata wewe.
Jua la saa 7, jua la saa 7 sasa hivi linawaka saa 1:30 fulani hivi asubuhi.
Noma.
Sasa hii changamoto ili uepukane nayo,
Sure.
PMTV, I mean PMBet wanatoa magari.
Yeah.
Unaweza ukashinda Harrier fulani kabisa hivi Kinyamwezi na ukanyoosha mjini Dar es Salaam bila jua inawezekana, lakini kwa mguu haiwezekani.
Yeah.
Make sure una drive mkoko. Kwa ambao wanatumia smartphone, nenda pale www.pmbet.co.tz.
Yeah. Na wewe mwenye kisuswadu bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Yaani huku kwetu sio tu mpaka lazima uwe na mtambo, lakini hata pia ukiwa na kiswaswadu unawekwa katika list ya kinyang'anyiro. Hicho alichokizungumza hapa Mkaka Knows, kwenye promotion yetu ya Super Sport ili uweze kujishindia Toyota IST.
Mimi nakuja na slogan mpya kutoka PMBet. Play safe, drive safe. See you next time.
Bye bye.